Ndani ya kata hii ya Kivule mna ile kamati ndogo inayohusiana na ukatili wa kijinsia. Mwenyekiti ndivyo? Katibu? Ipo. Katika taarifa yenu sijaona sehemu ya ukatili wa kijinsia. Nawakumbusha tena, sisi tunatakiwa tuwe mabalozi kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Mambo mengi yanafanyika katika family level, lakini wengine wanabanwa, wanatishwa, hawawezi kuzungumza. Wapo wababa wanapigwa mpaka wanapandwa na pressure, unakuta mtu anazeeka kila siku, mvi zinaongezeka. Kwa nini? Gubu lisiloisha, akienda akirudi, nataka ile iPhone yenye macho matatu, anaenda akirudi. Samsung mpya imetoka sasa hivi kuna S23, anaenda akirudi. Dera nimeliona kama la gubu lisiloisha. Kwa nini? Mimi niko UWT, nina mkopo wa kikoba 123, nina 123. Huo pia ni ukatili wa kijinsia. CCM oye! Jana Mnazi Mmoja, wakati tukiazimisha kumalizia ngwe yetu, upo umoja wa kina baba wanaonyanyaswa na kupigwa na wanawake wake zao. Tulishangaa tukasema kumbe haya mambo ya wababa nao wameamua sasa tujulikane ili tupate usaidizi. Akina mama, tunapokuwa viongozi, maana yake ni kwamba uongozi haukuvui jukumu lako la kulea familia na kuwa mbabe na kutaka kukalia kiti cha baba mwenye nyumba. Atabakia kuwa baba mwenye nyumba na heshima yake anatakiwa apewe. Yako mambo mengi sasa hivi, CCM oye, na lazima nilizungumzie. Sasa hivi kuna changamoto kubwa ya masingomaza. Inasababishwa na nini? Kila mmoja wetu aende akatafakari. Mume anafika mahali anasema hapana, anatafuta plani B, anapotea na kuachia watoto na kila kitu. Kwa nini? Manyanyaso yamezidi. Tena atakuachia na nyumba na gari na kila kitu. Nitapambana niende nikatafute, lakini sio kuishi na stress ambayo itaniua. CCM oye! Na swala lingine ambalo tumelichukulia katika ndivyo sivyo, swala zima tunavyozungumzia kuzungumzia haki za wanawake. Wanawake wamefika mahali anajua haki yake yeye ni kuendesha familia na kupelekesha baba mtu, baba mwenye nyumba yake. Hiyo sio haki ya mwanamke. CCM oye! Tusimame katika kanuni ya uumbaji. Baba atabakia kuwa kichwa cha familia, mama atabakia kuwa ni msaidizi na ni mlezi, mwalimu namba moja wa familia pamoja na watoto. CCM oye! Nalizungumzia hili swala la maadili na malezi, ni changamoto kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Ni vijana zaidi ya 100,000 wamemaliza elimu ya sekondari kidato cha 4, wako mtaani. Na kila mmoja wetu pengine anaye mtoto aliyomaliza kidato cha 4 yuko nyumbani. Umemwekea mipango gani yule mtoto? Muda huu ambapo yuko nyumbani atakuwa bize na simu smartphone, ataenda kucheza zile mnaziita kamari, atatafuta marafiki zake, muda wote yuko mpirani. Umemwekea ratiba gani huyu mtoto? Hapa utakapomwacha kipindi cha miezi mitatu minne, mwezi mmoja, na akajiunga na kundi lisipofaa, tujipange, tujue ya kwamba kuna changamoto nyingine tutaenda kuitengeneza. CCM oye! Mimi ni mama, ni mwalimu, ninafahamu. Kwa hiyo wazazi tuchukue jukumu. Hawa ambao wameingia mtaani kesho kutwa wanasubiri kwenda kidato cha 5 na muda utakuwa mrefu. Tengeneza ratiba ya mwanao nyumbani, asiwe idle tu anashughulishwa na TV, mpira, gemu, simu. Muandalie, hakikisha kazi za nyumbani anazifanya, hakikisha ana uwezo wa kupika anajua, hakikisha anasafisha mahali alipolala, sehemu alipolia chakula, mfundishe skills zingine ili aweze kuwa kijana ambaye mwenye tija katika familia. CCM oye! Sio mbali, leo ni tarehe 17 mwezi wa 12, tumebakiza takriban siku 13 kuuaga mwaka. Maana tunaposema hapa tuna almost kama wiki mbili zimebakia. Tunaposema zimebaki wiki mbili, tunaenda katika serikali ya mtaa, uchaguzi. Ninawaomba na ninawaasa kina mama na kina baba mliokuwepo humu ndani, tuhakikishe kwamba tutoe hamasa kwa vijana wanawake. Wanawake wa umri Ya kati na watu wazima, hakikisha ana uwezo, ana sifa. Muda ukifika, nenda kagombee uwenyekiti na nafasi nyingine yote katika serikali ya mtaa wako. Mwenyekiti wangu unatosha sana, lakini kama atatokea mama anataka atinge timu, maana yake sio aogopeshwe, nenda kachukue fomu, mtashindana kwenye boksi. Sio tumefahamiana? CCM oye! Na ninaomba akina baba, wakina mama wanapojitokeza kwenda kugombea, muwashike mkono, muwape ruhusa. Tuache ile tabia ya kuwachonganisha. Mfano, mimi na dada yangu hapa tunaenda kugombea nafasi mbili tofauti, natolea mfano. Alafu anatokea mtu mmoja anataka awe na mahusiano na mimi kama mwenezi alivyosema, atamchukua na huyu atakuwa naye mahusiano, anatugonganisha sisi wawili, yeye karata yake imepita. Nadhani mmenielewa. CCM oye! Tufike mahali atakayetugombanisha tuhakikishe tunakaa pamoja, tunamjadili, alafu tunatengeneza mpango kazi kwa ajili ya ushindi. Wanawake tunaelewana? Adui wa mwanamke si mwanamke. Narudia tena, adui wa mwanamke si ni tabia chafu za huyo mwanamke atakayekuwa nazo kwa ajili ya kumdidimiza mwanamke mwenzake. Tumefahamiana vizuri? Tunajifunza mambo mengi katika dini zetu. Twende tukachukue sifa ya Bibi Mariam mama yake Yesu alikuwa na tabia gani? Turudi twende tukachukue sifa za Bi Hadija alikuwa na tabia gani? Alafu tutaangalia, je, adui wa mwanamke ni mwanamke? CCM oye! Na waasa, ninawaomba sana na ninategemea ndani ya mkoa wangu wa Dar es Salaam tuhakikishe kwamba tunapofika muda wa kuchukua fomu, natamani nione wanawake 70% mmeingia ndani ya serikali za mitaa na mnaweza. CCM oye! CCM oye! Kwa nini nasema hivyo? Sisemi akina baba hawatoshi. Tunamhitaji yule jemadari aliyekuwa pale juu, Dr. Samia Suluhu Hassan, tuweze kumuunga mkono huku chini. Tunafahamu tuna jemadari, mambo yaende vizuri chini, anahitaji kuungwa mkono. Ataungwa mkono na kina nani? Kina baba na kina mama. Baba atakusindikiza, atakushika mkono, wewe utaenda kuchukua fomu, mtayamaliza. CCM oye! Nawaomba sana ushirikiano mliouonyesha hapa na mshikamano na mapenzi baina yenu mdumishe, na muyahudumishe kiukweli kutoka kwenye nafsi zetu, sio kinafiki. Usiweke smile kwenye face yako wakati moyo wako unatokota. Mwenyezi Mungu atakuangamiza. Kitu kama ukipendi mwambie mwenzako usoni, sikiliza nikwambie, wewe si unagombea umenifuata, ndio tuko pamoja, lakini ninamgombea. Finish. Usimwambie sawa tuko pamoja, ukachukua mzigo alafu ukapita pembeni, hamna kitu pale, mpigeni yule, na Mwenyezi Mungu atakuangamiza. Ndoto zako hazitatimia kwa sababu umemdhulumu mtu. Na dua ya mtu aliyodhulumiwa haina kizuizi baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo tujipange. Utadhulumu duniani hautaonekana, isipokuwa kesho kwa Mwenyezi Mungu riba utailipa na ziada. Inawezekana miaka 5 ijayo mbeleni, 10, 20, kama sio wewe wajukuu, vitukuu, lazima hiyo riba utailipa. CCM oye! Mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyekuwepo hapa bado yupo madarakani, asitokee mtu huko kumbuguzi. Mwenyekiti, chapa kazi. Muda wa kampeni haujafika, lakini hatukatazwi kufanya hamasa. Sisi tutaendelea kuhamasisha, lakini sio muda sahihi wa kumbuguzi mwenyekiti. Kama wanachama, wananchi wanajitolea kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga miundombinu yao, anatokea mtu mmoja kwa ajili ya kuvuruga, nadhani kamati ya maadili ipo ngazi ya kata, si ndivyo? Akibainika mfikishe kule, upunguze stress. CCM oye! Ili uendelee kuchapa kazi kwa spidi ya juu. Naomba nimalize la mwisho kabisa kuhakikisha kwamba tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jemadari wetu wa taifa, kwa kuhakikisha kwamba nchi inakwenda spidi ya 5G na anaipeleka nchi kimataifa. Tunaona kuna mambo mengi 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 sana ameyafanya. Kwa mfano mzuri tukianza, ametutengenezea Wizara ya Uwekezaji. Tunaona kwamba wawekezaji wengi kutoka nchi mbalimbali wanaingia kutafuta fursa ndani ya Tanzania. Lakini si tu hivyo, tumeona kwamba tumeweza kupata fursa ya kuboresha katika upande wa elimu. Tunakwenda katika ufundishaji wa elimu na tehama, ngazi ya vyuo, ngazi ya shule za msingi. Kuna baadhi ya shule za msingi nadhani nilienda kwenye kata ya Kawe nikaona tayari wana mitambo kule ya kufundishwa kwa kutumia IT.
Maana yake ni kwamba anaanza taratibu, mwisho wa siku lile lengo lake ambalo wameliweka, lengo la taifa, kuweza kuhakikisha kwamba nchi nzima tunakwenda katika mageuzi ya matumizi ya TEHAMA. Na lingine, CCM oye! Kina mama safi!